Mama nipe lazi, binadamu hawana wema. Kila nifanyalo hawaachi kunisema.
Mama Jamila, shogangu.
Be.
Huo wali nani?
Yaani anatoka ndani unaulizia wewe nani? So mama nikusaidie kupika, unategemea mimi nikupikie?
Basi nitakusaidia sana, nataka nikamwage Pendo kwanza afu narudi nikusaidie kupika.
Baba na samaki, si ndio umetununulia samaki umetuletea?
Hapo safi. Sasa shogangu mimi ninaenda kumwaga Pendo.
Kwa ajili ya safari?
Sasa shoga yangu tena mama nisimwage, si nitaonekana wa ajabu.
Ah. Sasa sikiza, kabla hujaondoka.
Nini tena?
Na machache kwanza nitakuongea na wewe mwanangu.
Hapo tu mkae kwa kutulia, maana ukianza gari sala zako.
Ngoja huu mchele niweke kwanza pembeni hapa.
Niambie mama.
Hey, babako aliniambia niongee na wewe. Na mimi ndo sijapata muda na wewe hata hujanikumbusha, yani sijakuona tu machoni mwangu wewe chumbani.
Sasa mama, kwani kuna mengine tena kwa? Niambie sije nikaonekana na nini, niambie mama.
Ah, kama Sasa vijana ambao huku tunakataza kusimama nao huko ndo unaenda kuwakuta wamejaa kibao. Wewe cheka tu kama ninavyokuambia, unaona hayana msingi, si ndio?
Mama sitaki. Sio hivyo mama.
Mimi mbona sicheki nikiongea?
Basi nimenuna.
Wewe nichekee tu, alafu mwisho wa siku unakuja kuniletea matatizo babako na mimi ananiona mpuuzi hapa. Wakati naongea na wewe vizuri wewe unajichekesha.
Basi nimenuna na kusikiliza mama.
Ndo nakwambia sasa huko vijana mimi nawajua tabia zao. Ile hizo tabia unazofanya wewe wenzako unazirudia. Hakuna hata jipe mwanangu.
Haya mama.
Ukienda huko vijana waogope. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
Tunakutegemea mtoto wetu, tunahangaika, tunapambana usiku na mchana.
Kumbe nategemewa.
Wewe jishaue, habari ndo hiyo.
Mama yangu nimekuelewa, hata usijali, sitakuangusha.
Mimi nahisi nimeongea na nimesikika.
Sitakuangusha Mama Jamila. Ngoja kwanza niende kwa Pendo, narudi sasa hivi.
Sasa sikiliza, huko nakoenda babako unajua huu muda ndo akurudi. Mimi sitaki matatizo na mzee yule usiku huu.
Narudi yani mama hata dakika 5 simalizi. Odi. Karibu. We Pendo. Umelala shoga yangu?
Kumbe ni wewe Jamila.
Umelala?
Rafiki yangu wewe acha tu.
Na wewe kwa kulala.
Karibu shoga yangu ndani.
Asante, mimi sikai ndani shoga yangu, tutoke tu.
Wewe tena.
Sikai sana, naogopa Mama Jamila atakuja kuniita bure hapa.
Na vile kitambo vote vile nimekumisi umeniacha hapa tena hauingii ndani.
Shoga yangu mtu mwenyewe kujilaza ndani wewe. Sasa shoga yangu imekuja mkoaje mwezi?
Ehe, wanaga tu unaenda wapi?
Safari ya chuo hiyo.
He?
Nikuache na mtaa wako.
We, hongera.
Asante. Ila nitakumisi shoga yangu.
Mimi ndo nitakumisi hatari. Kwanza
Ila nawe ufanye nini uende chuo? Au mtaa huja kuchosha tu jamani.
Ah, bwana.
Siwezi kusahau namba za simu, si tunazo, tutawasiliana shoga yangu.
Tutawasiliana. Sema nasikitika.
Jamani usisikitike basi.
Ya.
Sasa shoga yangu mimi ngoja niondoke. Maana Mama Jamila sijakaja, unamjua mdomo wake yule mwenzangu.
Namjua yule.
Ngoja niondoke zangu shoga yangu, sema nitakumisi jamani.
Haya basi, yani mimi unifikia, yani unifikii mimi.
Jamani shoga yangu. Usinune basi na wewe tabasamu. Nitakuwa nakutafuta shoga yangu vipi?
Ah, basi sawa.
Usiache kunicheki.
Bye. Siwezi acha.
Poa, bye. Msalimie mama, maana sasa sijaonana naye. Utaniagia basi.
Sawa, nitamsalimia.
Haya, poa.
No?
Be, karudi. Tena karudi na kakuulizia. Huyu msafiri yuko wapi? Mimi nikasema kaenda huko kwa shoga kaenda kuaga.
Mwanangu, mbona ndani kujifungia tu kutwa nzima naambiwa.
Baba mko anapanga nguo.
Toka asubuhi?
Nimepanga jioni tu hii, mama amekudanganya.
Anataka kuwa mzungu wakati wazazi wake weusi.
Aise? Ehe. Vipi maandalizi? Umejiandaje mwanangu?
Nimejiandaa vizuri, si ndio nilikuwa napanga nguo baba. Nimejiandaa tu vizuri.
Kesho safari ni mapema sana. Tabia yako ya kulalalala. Tusije tukachelewa mke wangu, mharakishe huyu kabisa, unamjua.
Mama ataniamsha.
Yaani huyo na usingizi ni ndugu kabisa.
Mwanao unamjua. Kesho mapema sana tunaondoka. Maana ukianzaga kujiandaa wewe, ndio maana sitembeagi na wewe mwanangu.
Sawa. Nitajitahidi baba, kesho mapema niamke.
Vipi maandalizi yote yako salama? Basi ni jambo la heri na ni jambo zuri sana.
Kabisa, kila kitu kiko sawa.
Ukumbuke kusali, kuomba dua. Nimeambiwa umepita umeaga majirani huko kama kawaida yako.
Mama.
Mtaa wetu unaujua mwanangu. Mtaa wetu unaujua kabisa. Uchawi ni mwingi hapa. Kwa hiyo utajikuta ufiki chuo huko na mambo yako yakawa mabaya. Unasemaje mke wangu?
Si wenyewe tulikuwa tunasoma tulikuwa tunasisitizia hivi hivi na wazazi wetu. Na mimi nakusisitizia mwanangu. Baba yako kaongea, mimi nimeongea na Yesu umetuelewa.
Ndio mama.
Sasa wewe nenda kafike kule, wale walichoniambia kina maana kafanya ya kwako unayojua wewe.
Fanya mawasiliano na rafiki yako nani?
Jasmine.
Basi.
Alafu niliongea naye mchana, alinipigia simu nikampa maelekezo.
Jasmine. Fanya mawasiliano mapema tujue kesho tunakutana naye vipi ili Tukamalize jambo linalotupeleka jijini Mwanza.
Bora.
Sawa baba.
Sasa tumeshafika. Safari ilikuwa nzito, uchovu ni mwingi. Mama Jamila, yuko wapi huyu mtoto? Saa 10 tushachoka sasa na safari. Hapo.
Ushakuta mtoto wa maji.
Si unamjua mwanao tena huyo?
Yaani
Kama kawaida yao.
Marahaba, ujambo?
Marhaba mwanangu.
Umependeza binti yangu, umekuwa.
Jamani, asante. Karibuni sana.
Za siku unaendeleaje na masomo mwanangu?
Nzuri jamani, poleni na safari, naendelea vizuri.
Ah, asante, tumefika salama japo si kirahisi. Kwa ngapi sasa hivi mwanangu?
Watatu baba.
Mama Jamila, si wajuzi tu. Na wewe upambane kama mwenzako.
Yaani
Sawa baba.
Atafika kweli.
Nitamsimamia huyu.
Sasa mwanangu, hatuna muda wa kupoteza. Safari ilikuwa ni ndefu, inabidi tuharakishe mambo.
Ndio baba.
Wapi tunaanza tukamfanyia usajili mwanao?
Twendeni hapa tuanzie hapa tukaanze kwenye usajili.
Sawa.
Okay, tunapita hapo eh?
Baba.
Haya.
Karibuni sana.
Saidie begi. Ndio kama nilivyokuambia shoga yangu. Mdogo wako hapo huyu mimi namjua ana madhaifu huyo, mvivu kufanya kazi. Kwa hiyo kuwa naye makini.
Usijali.
Mfundishe, ukimwona anakosea tu wewe usiogope hata kumkanya. Akikushinda nipigie simu mamake. Nimemzaa mwenyewe siwezi mshinda. Maana huku vijana hivi tena hivi ndo katoka shule ya wasichana tu kakutana na wavulana, akili zake zitakuwa hivi. Na mtu mwenyewe hajatulia unamjua wewe.
Amalize tu jamani. Tokea tumewacha mnaongea.
Tuache, tuna mengi tu kuongea.
Tuna mengi ya kuongea
Unajua mabinti hao.
Jamani. Sasa Mama Jamila, nimefanikiwa kumaliza, nimemaliza salama.
Mmefanikiwa.
Nilijua mambo yatakuwa marefu, kumbe ni muda mchache.
Sema mama nitakumisi.
Wewe nao?
Wewe ndio sababu tutawamisi.
Jamani, si kesho kutwa likizo tu hapo utakuja. Usome wewe mtoto wangu wewe.
Atatukumbuka, mwacha ajifurahishe tu hapo.
Mtamisi chapati.
Wewe tena.
Atakula ugali maharage kwa atakubali.
Jamani, amalizi tu saa 11 sasa wanangu, sisi inabidi tuanze safari.
Nitamlisha huyo. Jamani.
Palipo mbali.
Na hatuwapeleki huko mnapokaa. Tawapa hela ya usafiri, mtachukua usafiri muende nyumbani. Hii napanda usafiri na matumizi ya kuanzia siku 2-3 utaanzia hii. Mimi hii acha nibaki nayo ya mafuta, takutumia nyingine.
Watu na baba zao hapo.
Hapa ugali tunausahau kwa kweli.
Sasa
Ah, jamani wanangu mimi nitawamisi.
Sawa jamani, mwe mna safari njema.
Yaani sitaona hata kuwaacha.
mama na mwana mwenyewe, sisi
Kwa elimu jamani.
Haya.
Sisi tupo.
tuondoke.
Sawa baba.
Mimi niwatakie masomo mema,
Haya baba.
Msome jamani,
Mungu
Sawa, usijali.
msome.
awatangulie imani na wewe.
Twende mamangu tuka.
Ndio msisahau, kwa msisahau kuna last born wenu.
Haya, uende nyumbani sasa.
Usijali, ah, kwa elini.
Haya, bye. Mdogo wangu hapa ndo tushafika. Karibu tena.
Kubwa. Dada ndio nakaa.
Ndio.
Hivi vyumba vitu vina watu.
Karibu sana.
Asante, kubwa.
Ehe.
Pazuri. Dada hadi una TV?
Ndio.
Dadangu unapenda maisha mazuri wewe.
Hapana mdogo wangu, ni mambo ya kawaida sana chuoni.
Pazuri kwa kweli. Hivi dada mimi na tunavaliana? Tunavaliana? Yaani kama tunavaliana.
Kanisani kama kote.
Yaani, kwani hivi darasani uruhusiwi?
Unavaa tu kutokana na nguo zako mwenyewe. Ila sasa unapoona chuo kwenyewe palivyo mbali huko, utaweza kutembea na hizo skonkingo?
Kwa kweli. Na kweli dada, mbona unakaa mbali mbali kidogo? Unakaa mbali. Dada, mimi ndo naenda zangu.
Mbona mapema sana naye mdogo wangu?
Kipindi saa 10:45.
Ndo saa 9 hii na dakika 50 ndo utoke.
Sasa jamani, dada huko kwenye unapokaa mbali. Mpaka nitembee au basi kama una boda nilipie.
Huo moto moto wa mwanzoni mwanzoni mdogo wangu.
Niache tu niende shoga yangu, ninatamani kaone hiyo venue ninavyosoma. Kwa hiyo haya, bye baadaye.
Haya, poa, masomo mema.
Jamani, habarini za saizi? Ni matumaini yangu ya kwamba tunaendelea vizuri. Kama tunavyofahamu, utaratibu wa chuo ni wiki ya pili sasa tunaendelea na masomo, lakini pia kwa wale wageni karibuni sana. Kwa siku ya leo tulitakiwa kuanza kusoma somo la communication skills, lakini mwalimu wetu kapata dharura hata kuwepo, maana yake leo hatutasoma, lakini kaacha maelekezo, na maelekezo yake yanasema hivi: kila mwanafunzi atatakiwa kuwa na course outline kwenye kipindi chake kijacho, na course outline niko nayo hapa, nitaipeleka stationery na nitawaelekeza sehemu ya kwenda kuichukua. Taarifa nitatoa kwenye group la information. Kwa sasa tuwe na wakati mwema.
Ya kwanza tu jamani, na vipindi vinaahirishwa tena. Haya makubwa. Haya tutaona. Samahani dada, eti kozi outline ndio nini? Maana mimi hata sijajua, maana nimechelewa kuja.
Sijui, yani hapa labda tumuulize CR mwenyewe aliyotangaza.
Salamu yenyewe itakuwa yuko wapi? Au kashaondoka? Yule kule umemwona?
Ehe, nimeshamuona.
Eti kaka samahani.
Yes, madam.
Umetangaza pale habari za kozi nini nini, sijui kozi nini? Kozi Hatujaelewa sasa, tunaomba utueleweshe kidogo.
Okay, ni course outline. Okay, sawa. Course outline ni karatasi ambayo imebeba mwongozo wa mwalimu kwa kile ambacho atakifundisha, ambacho pia mwanafunzi anatakiwa kuwa nacho, kwa sababu inakuwa na maelekezo yote atakachokifundisha pamoja na kazi ambayo atafanya nini, atazitoa. Ndio maana ni muhimu kila mwanafunzi kufanya nini, kuwa nayo. Unapokuwa hapa itakusaidia pia mwenyewe kufanya nini, kujisomea. Kwa maana yake ni muhimu uwe nayo, na nitaipeleka stationery kama ambavyo nimekwisha kutangaza, unatakiwa uwe nayo. Hakikisha kwenye kipindi ambacho kinakuja muwe nayo wote kwa pamoja.
Shilingi ngapi vile ulisema?
Hii hapa stationery ni shilingi 300 kwa sababu ni peji 3.
Sawa hapo sawa, asante tumekuelewa eh.
Basi sawa, karibuni tena.
Aya, asante.
Aya, asante.
Kwako.
Kwa ndio hivyo umeelewa lakini. Neema eh? Basi mbeni.
Sasa hivi Neema tu hapo.
Na sasa hivi Neema nakutaka sasa hivi.
Hata usijali shoga yangu.
Basi poa shoga yangu, nimeacha pochi yangu darasani, ngoja niifuate chapo hapo.
Ah, okay poa.
Aya, bye eh.
Ah, bye.
Aya.
Kulikoni? Mbona mapema tena sasa hivi?
Acha tu kwa kweli dadangu. Yaani si ndo siara yule tena? Anasema kipindi kimeahirishwa hadi nikaishiwa na nguvu.
Pole mdogo wangu.
Ndio hivi mambo yenyewe eh.
Haya mambo kawaida tu chuoni. Walimu kualisha vipindi. Mambo ya kawaida sana.
Kwa hivyo naweza kukalishwa hivyo.
Na tena sasa hivi mwanzoni mwanzoni. Lecture za siingie mwezi mzima.
Afu na yenyewe nilikuwa na kipindi hicho hicho tu. Nimejana kana na gundu.
Ndio hicho hicho. Pole, umechoka.
Nichoke wapi sasa hata sijaona hiyo la kusoma.
Kutembea kwenda mpaka chuo.
Na nipalivyo na hicho kidistance kutoka hapa mpaka chuo. Kimenichosha kwanza na njia yenyewe za kuniuma. Mpikani dadangu.
Wali maharage.
Ai jamani. Sio nataka nyama, nyama.
Unataka ule nini? Nyama.
Still finishes, lost his dribble momentarily. Fox gets in the paint, kicks it out. Monk.
Jamani Jamila.
Da.
Ndo makelele yote haya.
Jamani dada.
Yaani hujaachaga tu mambo ya basketball, makelele, yani umeshindwa hadi kulala.
Dada napenda jamani, si unajua napenda mdogo wako ya mambo jamani. Kwani hivi ufi kwanza huko dada hamna ya mambo huko kucheza cheza.
Yapo chuoni.
Chuoni papa? Basi dada nipeleke.
Kuna uwanja chuoni.
Unanipeleka lini?
Jioni leo.
Leo?
Siaona kipindi?
Leo sina kipindi ndio.
Jioni tutaenda mdogo wangu.
Usahau sasa ulale afu usahau.
Tutaenda.
Uwanjani.
Mdogo wangu, si vitu vyako vinavyovipenda.
Jamani dada angalia jamani.
Mimi hata siangalii.
Wow, dada angalia hii jamani.
Nini?
Vizuri. Hadi raha eh. Mbona umekumbatiana vile?
We na sasa kile kitu kinakushangaza nini pale?
Sasa dada jamani, wale sio wivu ila jamani walivyokumbatiana hadi raha.
Acha wivu, acha wivu na wewe nenda. Yule pale unayemuona yule anaitwa Brian na yule mwenzake pale anaitwa Diana. Oya, au ni kapo wanapendana.
Jamani, basi ndio maana sio kwa mabusu yale jamani, hadi uwanjani hadi raha.
Yeah.
Kumbe haya mambo yapo chuo eh.
Hapo chuo.
Kwa sure nimeenjoy. Natamani na mimi nikacheze dadangu.
Mimi mwenzako kama unafikiri tena naelewa, naona tu kama arusha arusha hata sielewi.
Wewe unaelewa wapi hii michezo? Mimi nahisi next week nitacheza kwa sure.
Mnaruhusiwa kujaribu, nenda kajaribu.
Nikaja sijajiandaa leo. Ila nitacheza kwa kweli. Huu mchezo naupenda jamani, huku kwenye damu.
Muone ile dada ndo kachukua sijui ndo kajichukulia pointi 3 sijui ndo nini, mimi hata sielewi jamani.
Bora tu nyamaze maana hapa utaanza aelewi.
Hata mmoja utashindwa. Ona.
Nitakufundisha kidogo kidogo, unaweza ukazoea.
Alafu mchezo sana anasema nani lazima mrefu.
Hao jamani.
Okay, class. I think from the beginning of our class, leo module yetu ya kwanza imeishia hapo. I think kutoka mwanzo mpaka saizi si tulielewana, eh? Sasa I have one announcement. Last week nilipanga magrupu ambayo darasa linalokuja nitatoa kazi. Kwa hiyo kwa yule ambaye anajua kwamba kwenye hizo groups nilizopanga hayupo, after here please follow me in my office. Sawa sawa? Haya, asante.
Kama nilivyokuambia sasa, si ndio?
Ndio.
Ya kocha msingi hapo ni zingatia shule,
Mm.
alafu nimekumbuka.
Mm.
Unajua saa hizi kijana wangu wewe, yani nikikuangalia kabisa akili yako Inawaza mafestia. Unaona?
Hapana, hapana.
Sasa nawajua mwenyewe nilisoma. Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo cha msingi una miezi hii miwili tu.
Miwili. Naam.
Hebu soma afu maliza shule, utayafanya sana huko. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Yeah, nadhani zingatia hayo. Sawa. Waambie rafiki zako.
Mimi
Coming.
Sasa mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, afu ulisema ambao hatuna magrupu tukufuate.
Mwaka wa kwanza.
Sasa kwa hiyo mimi ndo ni
Ah, okay, mwaka wa kwanza sawa. Ah, sasa andika hapa. I see. Huyu kijana naye kasahau diary yake. Sasa fanya hivi, hebu kama kuna mtu ulipishana hapo mlangoni hapo kijana hivi, nenda kampe diary yake hii hapa, kama utampata hapo nje.
Ndio.
Kama hautampata irudishe. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Haya.
Sawa. Sijampata.
Haujampata?
Ila najua sehemu pa kumpata.
Ah, unamjua?
Namjua, nitakuwa nitampelekea tu diary yake.
Aha, okay. Basi utahakikisha unampa.
Sawa, nitampatia, haina shida.
Sawa sawa. Haya, andika jina lako hapa.
Sawa tayari.
Ah, tayari. Haya, asante. Kila la heri.
Asante pia sana. Ah, nashukuru.
Haya, haya.
Haya.
Mpatie, mpatie.
Asante, mpatie ile shida.
Haya, haya, asante.
Na Jasmini.
Ingia ndani bana.
Jasmini.
Wewe nawe kelele zote hizo kama umefika.
Dadangu. Nikwambie kitu sasa.
Niambie.
Yes.
Nini?
Diary ya yule mkaka.
Eh? Mkaka gani?
Yule mkaka wa uwanjani kule unaisha siku ile na mchumba wake. Usiniulize imetoka wapi. Nitakuelezea maana wewe alisahau ofisini. Mwalimu kampa nikaniambia nikampelekee.
Brian au?
Ndio huyo huyo, ndio unaonyesha siku ile uwanjani pale kwa na mchumba wake sio na nani. Kaniambia nimpelekee.
Mdogo wangu hao kwa moto sana. Sasa Dali na Brian na wapi na wapi?
Jamani sasa jamani sasa nampelekea tu jamani diary yake.
Eh?
Kaniambia lecturer kaniuliza unamjua? Nikamwambia namjua, nitampelekea, najua sehemu nitakumpata. Kwa hiyo nitampelekea diary yake.
Ndo kwanza una wiki moja.
Sasa jamani, kwa basi simpelekei na yeye hapa ndani.
Mimi sijasema umpelekee, mimi nitakupeleka jioni, nitakusindikiza mdogo wangu kampe Brian.
Naenda tukumpelekea diary yake basi.
Ukampatie Dali Brian.
Poa, leo hujatoka kwani?
Ila ana mpenzi wake yule juu.
Kwani sasa haya mambo mengine kwa yamefikaje?
Hapana, nimesema tu kwa tahadhari.
Huko unapoenda sipo, huko umetaka wewe sasa.
Tahadhari tu mdogo wangu. Maana huku tuoni mambo mengi mdogo wangu. Mimi lazima kuna muda niwe nakwambia.
Sawa dada yangu.
Sio tukasema dada ana mdomo.
Na basi sasa usiwe kama Majamila basi tena.
Hapana. Hapana.
Maana unakuwa kama Majamila milisala kibao. Kwa hiyo dada yangu sasa mimi ndio hivyo nimerudi dauli, usisahau sasa baadaye kunisindikiza nipeleke diary yake.
Mimi ndo hapa nipo. Nitakupeleka, mimi ndo nipo hapa namaliza kunja kunja hizi nguo hapa. Nijiandae maana kipindi baadaye hapa.
Una kipindi saa ngapi?
Saa 9 kitu kama hicho.
Saa 9.
Ila tai kutoka.
Haya, poa. Hivi dada, kwani tunasubiri nini hapa? Unajua mimi
Iwe sielewi. Ila nimechoka choka leo.
una kipindi?
Hapa vipindi nishamaliza hapa.
Mimi sina kipindi na hayo mafua yako. Sababu tu ndio nyumbani ukalale.
Yaani nimechoka, inanichosha sana.
Sasa mimi ndio imeanza kuniuma. Wewe nyumbani bwana, afu dada, hivi unajua ile dawa ya Brian sijaipeleka mpaka leo.
Wewe ndio umekaa nayo utafikiria kwako, umejipa mwenyewe
Sasa yani, hem basi nipeleke tukaipeleke au vipi?
leo.
Hata baadaye jioni tutampatia wapi yule?
Sawa, tutaenda. Yule si anachezaga nani, tutamkuta uwanjani.
Uwanjani kule. Tutamkuta hiyo baadaye.
Hapa tumpigie, maana kwenda huko tukatoa miguu yetu mpaka uwanjani tukafika tukamkuta hamna mtu.
Mpigie basi. Ah, yupo. Mzangu mpigie.
Sasa hapa mimi
Mami pati sasa nataka nikalale ni ile nilale maana
sidhani kama nina dakika. Chukua namba yake hapa mpigie.
mimi dakika nahisi ninazo. Mambo. Samahani, unaongea na Jamila. Bila shaka ni Brian. Nilikuwa nakwambia kwamba nina diary yako nilipatiwa na Safilipo, kwa hiyo nataka nikurejeshee. Sasa sijui nitakupatia wapi? Achua haupo. Basi sawa, haina shida, nitakuletea kwa uwanjani. Napajua yeye napafahamu. Baadaye jioni. Sawa, haina shida, nitakuletea. Aya, sawa, asante. Aya. Jamani, dada ukaka.
Kasemaje?
Amesema tutampata baadaye uwanjani jioni.
Tutamkuta eh?
Wewe vipi huo mkanda? Mbona kila muda unachomekea chomekea?
Achana na mimi dogo.
Umekuwa kama Papa Wemba.
Sasa si dogo, sio mimi mambo yangu, mimi naosha bala wapi na wapi?
Wewe mikato yako unaitoa wapi mjomba?
Huko wachi bongs.
Hivi kweli hivi?
Wachi bongs dogo. Mambo ya Kikongo dogo, si ukaelewa wewe.
Wewe si bisho bisho shalobalo sijui nini.
Ah, uhakika.
Kwanza niangalie wanangu hapa wanajifurahisha. Alafu wewe mbona hujaja?
Ah, kuna afu huyo hapa na hisi ndo hao. Kuna mtoto alikuwa ameniambia hapa nimsikilizie hapa, ndio maana leo sijaingia hapa.
Kwa wanawake mdogo wangu, kwa wanawake.
Ehe.
Mambo vipi?
Habari zenu?
Basi mkae warembo.
Safi.
Warembo kama nyie kusimama ni
Karibuni sana bana.
Kevo, mambo yako
dhambi.
Nyie ndo viongozi
hujaacha lakini.
Kaeni chini nyie.
wetu.
Yaani nyie warembo mna nchi ya kina mama hii.
Sasa hivi nyie ndo mnaotuongoza. Ehe, Jasmine. Huyu ndo Jamila eh?
Huyu ndo Jamila mdogo wangu.
Ah, mdogo wako bana amekuzidi kidogo maana muona anameremeta.
Kwa hiyo huyu ndo mdogo wako.
Ndo mdogo wangu Kevo.
Jamila. My name is Brian. I come from somewhere Dar es Salaam. Unajua mimi na Kiingereza vile vile.
Jamani.
Kiingereza changu ni kidogo sana, natumia kwenye mtihani. Nikimaliza hapo.
Yeah, huyo ni mimi.
Jamila, mimi hawa nawajua. Tukikaa hapa tutachunda huko nyumbani tutakaa sana. Wape kilichotuleta sisi tuondoke zetu.
Brian ndo mimi hapa, sawa? Lakini bana, yani sauti yako nilikuwa nakusikia nikawa najua wewe ni mzuri, lakini hapa nilivyokuona ni mzuri zaidi ya sauti yako. Hongera bana, unapendeza.
Asante.
Mdogo wangu.
Asanteni sana.
Sasa Brian, tutasomana baadaye.
Ha!
Umlete huyu bana tumzoeshe zoeshe chuo.
Bye. Mfike salama jamani.
Kwaherini.
Haya, bye Jamila.
Diana yupo lakini. Diana yupo.
Eh?
Diana ndo yupi?
Diana yupo.
Yupi?
Diana.
Yupi? Diana ndo nani? Wewe vipi mama wewe? Wewe vipi wewe?
Ah, jao.
Dogo sasa naona unaanza sasa mambo ya mafisi.
Hapana, wewe usi unamcheki Jamila mwenyewe mtoto katulia kipotable fulani hivi huyo.
Dogo mimi nakujua wewe fisi. Wewe fisi na makapelo yako haya. Wewe fisi.
Amna, watoto hawa tumeumbiwa unajua. Kwa hiyo muda huu ndo muda wetu. Baadaye tukija kuzeeka hapa, hatutakuja kutoboa.
Sasa mimi mambo mimi nakuachia kijana. Mimi na mambo hayo wapi na wapi? Ah, jamani kila demu akija wake, kila demu. Ah. Washakuwa ni mambo kama haya. Mimi sipendezi, shida sipendezi. Kaza namba 20 ya kula hiyo hao. Shem.
Shemdari.
Vipi Shem?
Mambo.
Kama kawa, umemfuata mwenzako?
Hey, nimefuata bebi wangu.
Ah, sisi wengine tutafuatwa na malaika mtoa roho tu.
Mtakoma. Baby. Baby. Baby njoo bwana.
Nini mtu uko serious na kazi?
Na mimi namtaka bebi wangu.
Ulitumwa uje. Ulitumwa uje. Twanga wewe namba 20 yako ya kula hiyo.
Baby.
Mambo mrembo.
Poa, vipi?
Safi, niambie mtoto Jamila.
Safi tu.
Umeshatoka chuo?
Ya, nishatoka nipo nyumbani, nimepoa.
Nyumbani tuko hapo nyumbani utakuwa unafanyaje sasa hivi? Kwanza mtoto mzuri kama wewe umekaa tu nyumbani sasa hivi Jamila.
Nimepoa tu, sasa nifanye nini?
Ah, mrembo unajua wewe Jamila, sasa hivi mida kama hii haitakiwi uwepo nyumbani, inatakiwa uwepo hata maeneo unatembea tembea. Hautaki hata nikutembeze hata ulione jiji ile lenyewe lilivyo.
Maeneo gani jamani? Mimi huku mgeni.
Maeneo mengi mazuri tu. Wewe kama ukikubali mimi naweza nikakupeleka.
Wapi?
Nitakwambia hiyo ni surprise. Lakini asante sana kwa kuniletea diary kwanza. Yaani unajua msichana mrembo mzuri kama wewe lakini ukatembea mpaka kule ukaja kunipa diary. Ah, kwa kweli nilifurahi sana jana ile.
Haina shida. Yale hata kawaida tu mbona.
Sasa Jamila,
Eh,
kwanza unajua nikupe maua yako, wanasema kwamba inatakiwa mtu umpe maua yake akiwa bado mzima. Sauti yako ni nzuri sana kiukweli. Yaani hapa unanikosha roho, nasikia kama roho inanifukuta, nasema sema una sauti eh.
jamani. Ila wewe, asante.
Ndio hivyo. Sasa Jamila,
Eh,
unaonaje basi tukutane kidogo tuzungumze hapa? Nataka kuongea na wewe kidogo. Kwanza kwa ukarimu ambao umenifanyia jana, kwa hiyo na mimi nataka nirudishe ukarimu wangu hata kidogo tuweze kuonana hata tuzungumze. Unajua ni tangu jana pale ulipokuja mimi bado nakukumbuka na kuona. Natamani hata tupate muda tuongee fresh, tupige pige story.
tuonane tena wapi jamani?
Mitaa mitatu ya hapo kati hapo maduka 9 hapo juu.
Ila hatuchukui muda mrefu.
Ah, kabisa hatuchukui muda mrefu. Yaani ni chap chap tunaongea tu hapo fresh basi. Bye.
Poa.
Isha. Umeisha.
Jamila, mambo vipi? Mbona umechelewa?
Mchelewa jamani sasa hivi.
Umechelewa kweli. Mambo safi. Niambie. Karibu. Umependeza mwenyewe. Asante sana.
Na uzuri wa.
Asante. Surprise.
Jamani, na maua tena.
Na maua, mambo ya kizungu haya. Wewe mbona unakuwa mshamba? Mbona wenzako wameshazoea? Wewe sasa hivi inatakiwa ushamba ushamba ukutoke, sawa?
Sawa.
Sasa hivi wewe ni mwaka wa kwanza lakini ni mjanja na uko na mjanja Brian. Kwa hiyo inatakiwa uishi kijanja. Shika hili. La kwako hilo. Unacheki kwanza rangi nyekundu, hiyo rangi ya upendo sasa.
Nzuri. Nimelipenda.
Umelipenda? Safi. Sasa Jamila, mimi kiukweli moyo wangu umekupenda. Tangu jana pale ambapo uliniletea diary pale, nilivyokuona uzuri wako, namna ulivyokuwa mpole, mkarimu, umekuja pale kwa heshima. Kiukweli nikasema yes, huyu ndo ambaye nilikuwa namtafuta. Unajua mwaka wa tatu yani wako juu juu yani hao wameshacharuka. Lakini mimi sasa hivi nimeshasema nataka mtoto mmoja mdogo mdogo kama Jamila eh.
Brian. Jamani.
Jamila.
Mbona imekuwa haraka leo tu jana hapo hapo tu jamani.
Upendo. Hapo issue ni upendo. Yaani upendo hauwezi ukakwambia kwamba nakuja Jumanne au nakuja saa 7. Yaani upendo ni kama bomu. Likilipuka boom ndio linakuwa limelipuka muda huo huo.
Brian, mimi siwezi. Dadangu kashaniambia una mpenzi. Yaani hapana.
Dada yako yeye amenijua wapi mimi? Mimi sina mpenzi.
Mimi sisi mnasoma wote nyinyi.
Sasa wewe mimi ndo ninayekwambia. Wewe mwenyewe umeshaniona, umeniona mimi nina mpenzi wewe. Mimi sina mpenzi.
Hata kama.
Sema wadada wengi wanakuwa wanajigonga gonga, wananifuata. Si unajua mimi Brian, kwa wengi wanakuwa wananifuata. Oh Brian baby. Lakini mimi siwataki.
Brian bana.
Kubali basi. Mimi nakwambia serious kabisa. Ukiwa na mimi sitakuja kukuumiza kabisa. Hilo nakuahidi kabisa. Kweli kabisa.
Naomba dadangu simwambie.
Siwezi kumwambia. Kwani wewe utamwambia?
Siwezi kumwambia.
Hata mimi siwezi kumwambia. Brian never snitch. I don't snitch. Si unajua mnyama kama mimi. Unamchezea Brian wewe, Brian mnyama.
Babe, sio namba utanipeleka photoshoot.
Nitakupeleka photoshoot, nitakupeleka na pale mjini. Unajua kuna samaki anatoa maji.
Utanipeleka lini?
Hapo Jumamosi nitakupeleka ukaone. Si usema unataka kuona ile jiwe la Kamanga?
Baby, mimi nakusemesha uko busy.
Unanifelisha.
Sasa nakufisha nini basi? Yaani baby mimi nimekuja afu uko busy.
Subiri kidogo hapa. Aya sasa.
Mimi sitaki kucheza game. Mimi sina Ndio, sitaki kucheza.
Aya nimeacha, nimeweka hapo tayari nimeacha. Aya niambie.
Sitaki kukwambia.
Niambie binti miwani. Alafu nyie mnaovaaga miwani huwa mnaona maisha mmeyamaliza ukikana kama miwani chake.
Baby, utavuta miwani yangu unajua. Mimi natumia gharama kukuangalia unajua.
Yeah. Unatumia gharama na macho yako ni mazuri tu. Kwa nini sasa unavaa miwani eh? Haya niambie.
Nitakwambia unataka nini?
Unataka nini?
Kwani unataka nini?
Wewe si ndio umeniambia niache kucheza game eh?
Ndio. Sasa mimi siwezi kuwa fuko naendelea kucheza.
Unataka nini? Unataka? Mdodo Gauta, mdodo Gauta, mdodo Gauta, mdodo Gauta.
Baby, ukiniangusha.
Baby. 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 Tusiende kuangalia mpira leo.
Eh?
Tusiende kuangalia mpira.
Kwani sasa saa ngapi?
Saa 10 tayari. Amka basi ujiandae.
Haya, muda unaenda.
Unaenda kweli.
Asante.
Haya. Fanya haraka. Umechoka sana.
Lakini ndio wanaume huo lazima kupambana.
Hello? Hello? Brian.
Sasa baby, mimi hapa naenda kucheki hiyo game mpaka saa 12 hivi nahisi.
Sawa, hamna shida. Take care.
Bye bye. Bye. Nakupenda sawa.
Haya, poa.
Toto mchuchu. Bye.
Haya, baadaye.
Bye.
Yaani unavyocheka kama mtu wa maana basi.
Sasa tena maana yangu imeenda wapi?
Nataka tu nikuulize.
Mbona sikuelewi?
Diana ndo nani?
Diana gani? Mimi simjui. Tangu kwenye simu unaniuliza hivyo hivyo Diana, Diana, mimi nakwambia sijui, nimesha kujibu simjui.
Wewe uniambia una mpenzi yoyote?
Sina, ndiyo ni wewe tu.
Na huyo ambaye nitafuta Diana sio nasema wewe mpenzi wake niachane na wewe ni nani? Huyo nani nani?
Huyo simjui, labda kakosea namba au pengine ni watu tu, si unaona watu wana wivu sana na mapenzi yetu. Kwa unaweza kukuta mtu tu kakaa zake huko ana wivu, ameona anataka tu atuvurugie. Kweli mimi nakwambia.
Kabisa?
Kweli.
Hivi umeziona hizo message alizokuwa ananitumia? Umeona? Au unasema tu?
Ah, sijaziona. Ndio inabidi sasa ukanionyeshe, unasikia? Na hapa mimi naona macho macho ya watu wengi.
Hayo macho ya watu mimi nayaogopa sasa. Siogope macho ya watu wala macho ya mtu yote. Nataka tu nieleweshe huyo Diana ndo nani, tueleweshane mimi niweze kuelewa. Maana mimi sitaki kabisa ugomvi na mtu.
Mimi simjui, twende basi unionyeshe na hizo SMS. Twende tukazungumzie hapo chini tu.
Wapi? Yaani usinichoshe Brian. Usione mimi kama mtoto mdogo.
Twende bana. Hello. Ah, nipo hapa chuo tu hapa nasubiria kuingia venue. Haina noma, poa poa.
Nieleze sasa bana nimeshafika mpaka hapa niangalie sasa.
Ah, unashindwa hata kutulia Jamila. Subiri kwanza upate hata kinywaji kidogo eh. Asante. Yeah. Mimi kama ambavyo nimekwambia Jamila, unajua jinsi gani ambavyo nakupenda mtoto mzuri kama wewe.
Umeanza.
Kweli tena. Mimi huyo Diana simjui.
Ndio unataka kuniambia Diana sasa utakuwa ni nani?
Simjui, si unajua mimi I'm Brian baby. Kila mtu alikuwa anatamani kuwa na mimi, wadada dada huko anajigonga gonga. Anafikiria na yeye basi akijishobokesha akamwambia mashoga zake kwamba anatoka na mimi basi atakuwa watamuona basi na yeye ni mzuri. Lakini mimi nakupenda wewe Jamila.
Unataka nikwambie? Unanihakikishia hivyo?
Sio nataka uniamini, uniamini kweli.
Sawa. Ila tu asije akatokea mengine.
Haiwezi akaja kutokea. Mimi nakwambia I promise kweli.
Kama kweli bora tu niambie sasa hivi.
Kweli tena.
Kweli Brian, unidanganya.
Kweli. Ndio maana mimi hao mwaka wa tatu tatu hao wote nimeachana nao, nimetaka nikupate wewe mtoto ambaye unajua wengi wameshakuwa kuwa huko, wameshapitia mavitu huko, mavitu huko, au wameshakubuhu. Ndio maana mimi nataka mtoto mmoja mdogo mdogo nitulie naye kama wewe.
Unanihakikishia?
Nakuhakikishia, na mimi sio kwamba tunaishia tu hapa chuoni.
Kweli.
Nataka hata tumalizie hapa chuo kwa sababu mimi sitamaliza mwaka wa tatu na kutoka huko natengeneza maisha, unaingia mwaka wa pili, wa tatu, baada ya hapo ukija hao tunaendeleza maisha yetu.
Kweli Brian, usinidanganya.
Kweli nakwambia ukweli.
Unajua unaniwekea ahadi zako hizo, uzitimize.
Nazitimiza ukweli.
Hey, sio weka ahadi ya usitimize.
Kwa hiyo ndio hivyo, na unajua hapa Mwanza kuna sehemu panaitwa Samaki. Sasa pale ushawahi kuona ile picha ya samaki hivi anatoa maji mengi? Sasa pale nataka nikupeleke.
Naona uko vedi. Hapa ndo chuo. Hapa ndo chuo Brian, unanifanyia nini wewe?
Si nilitoka pale chuo, nimeshatoka bwana.
Hapa ndo chuo. Huyu nani?
Eh?
Wewe shikuliaje Brian wewe?
Tumekaa tu hapa tunasoma, tumeshatoka darasani.
Eh? Mbona unapenda kunikosea wewe? Ndio maisha gani haya?
Sikiliza basi, tulia basi, sasa mambo gani haya Diana?
Ni maisha gani? Unajizalisha mbele za watu, unapenda kuona nini lakini wewe?
Sikiliza basi, tulia basi.
Usikie nakwambia wewe. Ah, usiniguse Brian, usiniguse wewe.
Sasa si ukae tuzungumze. Please no, I love you Diana.
Niache bana, usiniguse, usiniguse. I don't love you. Pita hivi, fanya mambo yako. Achana na mimi. Mwanaume gani What?
Diana.
Excuse me.
Diana sio hivyo. Huyu ni nani? I'm Brian. Eh? Mademu wengi mimi wananitaka. Kwanza mimi nina muonekano, eh? Kwani sisi nitakaa hapa nitamlilia yeye. Eh, vipi huyu demu?
Yaani wewe dogo mwanangu wewe kila muda ni kuchezea simu. Upo darasani unachezea simu.
Hapana.
Teacher anafundisha unachezea simu dogo. Au mademu mwanangu, au mademu.
Sasa kwani mademu si hapa tumeumbiwa sisi? Wewe mwanangu, kuna mtoto huyu ambaye nilikuwa nachati naye muda huo tu. Yaani huyu akinyoka tunaruka naye. Kama mwenzake huyu nani huyu? Kuna kifestia kimoja kinaitwa Jamila hicho mwanangu kimekuja kishamba kishamba, nimekipanga panga juzi hivi. Kikaingia line, kimekuja geto yule tayari mwanangu.
Yaani dogo, yani first year wamekuja juzi, yani hapa hata mwezi hawana.
Sasa si ndio tunawawahi mwanangu, hao wakifika mwaka wa pili akia mama huwapati.
Ushakamata.
Kwa hiyo inatakiwa turuke nao sasa hivi bado mapema, bado washamba.
Sasa mimi mwenzako sasa mimi nasubiri sasa wachangamke. Ili sijua mtu akiwa mshamba kuku mshamba aliki vizuri na wewe dogo.
Ehe.
Ah, hapana mwanangu, huu ndio muda wa kuruka nao huu.
Mimi nasubiri sasa wachangamke, mimi nasubiri wachangamke.
Hapo hauwezi kuja kuwapata.
Au kavipi? Sikia sasa, nieleze basi namba hata mtu mmoja.
Kuna mtoto mmoja sasa, huyu hapo nikuoneshe, huyu hapa, huyu hapa.
Yuko hapa. Ah.
Huyu hapa sasa.
Au chuma.
Namba yake ninayo hapa.
Anaitwa nani?
Huyu anaitwa Jessica huyu mtoto.
Ni bless kwanza.
Anakaa tu hapa chini chini hapa hivi, hata sio mbali.
Sasa mimi si ndo mitaa yangu hiyo hapo chini. Ni bless sasa hiyo namba.
Hawa madogo mwanangu si mmoja tu wanaitika.
Si mmoja kweli?
Si mmoja tu. Wewe cheki.
Hawataki hela. Mimi hela sina. Mimi nakujua wewe hela unayo, mzee wa kupendeza.
Wewe umeenda kujua wewe.
Unasema ulivyong'aa. Mimi hela sina.
Ah, uhakika watoto wenyewe si wana data wakicheki hivi nini?
Mimi hela sina. Kwa hiyo huyo hapendi hela, si ndio?
Ayo huyo uhakika.
Anaitwa nani?
Wewe ruka naye tu, anaitwa Jessica.
Jessica. Mimi naruka naye huyo dogo.
Sasa poa, haina noma bana.
Mimi subiri kwanza ni safe kwanza. Mbona una haraka?
Kuna mtoto hapa naenda kumcheki hapa chini mwanangu.
Kwa hii namba kweli na hakika yuko.
Alikuwa ananicheki tangu nipo class ile. Hiyo ipo kweli.
Barida basi tutasoma.
Poa, haina noma, wewe tutasomana.
Mimi ni drop huku mwanangu sio. Brian mzee wa totos. Tutasomana mzee wa kazi.
Hello? Kevo, nimeshafika. Njoo nichukue bana hapa nje. Mimi sijui chumba chako kipo. Njoo bana.
Babe. Karibu hapa ndo nyumbani, karibu sana kipenzi changu.
Asante.
Karibu. Sawa eh? Maana
Mbona unaingiza vitu ndani?
watu wa Mbeya wewe. Wewe acha tu, yani hapa kama ikiwezekana sijui ni vya viatu vya mwanaume. Maana watu hawana kazi. Vipi?
Dadangu nitamwambia nini?
Si unaambia nimepata mwana.
Ila Kevo, mambo yako.
Sasa unaogopa nini sasa?
Aka.
Sasa kwa nini wewe mwanamke?
Hapana.
Huku chuo mama.
Kwanza mimi naogopa.
Kula bata.
Hivi na kwanza hivi unajua Brian ni rafiki yako.
Unaogopa nini? Sasa kama rafiki yangu.
Akijua.
Waswahili wanasema kila mbuzi hula kwa urefu wa kamba. Kwa kama kamba yake fupi kwa atakula majani vya hapa hapa. Mimi kamba yangu ndefu.
Na Kivo bwana, Kivo.
Nini sasa jamani?
Kivo.
Nini sasa?
Acha basi, mimi naogopa.
Niache mimi.
Unajua rafiki yako Brian unajua. Akijua.
Akijua nini sasa jamani?
Acha basi, Kivo acha basi.
Niache mimi.
Siku nyingine nitakuja.
Sasa kama hutaki sasa kwa jana tumeongea nini?
Sasa mimi leo nimekuja kukusalimia pia.
Kwa jana tukubaliana.
Nimekuja tukusalimia.
Kwa hiyo jana ulikuwa unanitania.
Siku nyingine.
Hamna kwenye nataka leo.
Bana.
Leo ndio niko free, sio jana tabia zangu hata hazieleweki. Kwa hiyo siku leo nataka kunipoteza.
Okay, sawa, sawa basi. Sawa.
Enjoy.
Nje.
Kumbe ni mtaalamu wewe kazi yako.
Unifanya ni aibu sasa.
Ndio maana kuna muda najiuliza itakuwa umetoka Tanga, akisoma habaya.
Yesu wa Tanga. Ila najua.
Jamila, unaficha nini hicho? Ni nini hicho? Eh?
Hamna kitu dada.
Unanichanganya, unaficha nini? Eh? Hebu nione.
Dada hamna.
Naomba nione. Ni nini hichi? Unaficha? Eh?
Dada hamna. Dada nisamehe.
Mungu wangu, Mungu wangu. Jamila, una mimba?
Dada nisamehe dada.
Mungu wangu Jamila, kila siku nakuonya, kwa nini hiki? Eh?
Nisamehe, dada nisamehe.
Jamila, hii mimba ni ya nani?
Dada naomba usiwaambie nyumbani.
Jamila, na usia wote nimekuwa nakupatia lakini leo ndo unanifanyia hivi.
Usimwambie baba. Dada. Dada usiwaambie nyumbani naomba dada.
Jamila, hii mimba ni ya nani Jamila?
Sijui ni Kevo, sijui Brian, dada sielewi.
Hujui? Mungu wangu, wale si marafiki lakini Jamila.
Dada nisamehe.
Imekuwaje lakini?
Nisamehe dada.
Sijui nitamwambia nini mzee Chacha, Mungu wangu.
Usimwambie mama. Naomba dada usiwaambie nyumbani, nisaidie.
Jamila, kila siku nakwambia vitu vile vile.
Dada.
Leo unafanya mambo haya.
Dada usiwaambie dada. Mungu wangu. Ndoto gani jamani tena hii? Mungu wangu. Maisha ya chuo ndo hivi. Mungu nisaidie, mimi napenda chuo huko jamani. Hii ndoto hii mbaya.
Mungu nisaidie tu kwa kweli asinikute haya mambo. Oh, nikafanya ninachokwenda kukifanya huko chuo kinachoeleweka.
Wewe Jamila.
Be mama. Nakuja mama, najiandaa. Wewe nijiandae tu maana mzee Chacha naye sijakaja bure kunigongea hapa maana yule.